Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Mungu, adui wakija wasiniweze. Naitwa Christopher Mwahangila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Unatazama Niga TV. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, tunakusalimu tukitumaini hali yako ni njema kabisa. Leo waandishi wa habari kutoka WEM Online TV, Bella na Niga TV, tuko na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila. Heri ya mwaka mpya, mtumishi wa Mungu.
Nashukuru Mungu tumevuka salama. Heri na kwako pia.
Asante.
Ndio.
Huduma inaendaje mtumishi?
Kiukweli tulikotoka ni mbali na mpaka kufika hapa tukisema hatuendelee vizuri itakuwa ni kama vile hatuna shukrani kwa Mungu. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu huduma inaendelea vizuri na namuona Mungu kwenye utumishi huu.
Mwaka jana umehitimisha na albamu yenye wimbo gani?
Tumevuka na si album lakini tumeachia wimbo wa Nimeweza. Ulitoka tarehe 1, tuliachia audio lakini siku 5 mbele tukaachia video yake. Kwa hiyo nimekuja na wimbo nasema Nimeweza.
Kwa nini uliimba wimbo huo wa Nimeweza?
Bado narudi pale pale kwamba kuna mambo mengi ambayo ukiyatafakari yametokea au nimepata kushinda, nimepata kuweza, ni kuonyesha ukuu wa Mungu kwamba nimeweza kwa sababu Mungu amekuwa na mimi. Yaani kama mtu atafikiria sana kwa nini amesema nimeweza, basi atakutana na maneno yanayosema nimeweza kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na mimi.
Na mkakati wako kwa mwaka mpya 2025 ni upi?
Mkakati wa mwaka huu ni mkubwa sana, ni kufanya kazi kubwa zaidi tulikotoka tofauti na miaka ya nyuma, lakini kufanya tour za mkoa kwa mkoa. Angalau Mungu akitusaidia basi mwaka huu tuwe na tamasha kubwa la kuwaleta watu pamoja, ambalo litakuwa ni kusifu, kama ni kusifu na kuabudu, lakini lengo ni kuwaleta wale mashabiki au wale wapenzi wa huduma ya Christopher Mwahangila. Yeah.
Na changamoto kubwa ni ipi katika huduma ya uimbaji?
Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi. Kuna sometime unatamani kupiga hatua zaidi ya hapa au zaidi ya vile ulivyo, lakini kunakuwa na changamoto labda uhaba wa fedha, tamani kufanya kazi kubwa zaidi. Mimi ninachokiona ni changamoto kubwa ni hela tu. Kwamba kila kitu ukitaka kukifanya kwa ukubwa ni pesa. Hivi vingine ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Yeah.
Yamkini kuna mtu ana fedha zake sasa anatamani kuwekeza kwenye gospel hususan kwa waimbaji, unamwambia nini?
Hao watu tunawaombea Mungu awalete kwa haraka sana, kwa sababu injili inataka pesa. Injili inataka pesa kwa sababu ili tuweze kufika maeneo mengi, tuweze kumove kwa wakati, tunahitaji fedha nyingi sana. So kama atatokea mtu ambaye anasema niko tayari kuwekeza, niko tayari kusapoti, kwa sababu tunachofanya ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Na tunapofanya hivi inasaidia sana watu kubadilika, kurudi mikononi mwa Mungu na kuwa watu salama. Kwa hiyo akitokea mtu anasema natamani kuwekeza, huyo mtu tunamuombea au mimi ninamuombea au ninamtamani aweze kuja kwa haraka sana, kwa sababu mimi nahitaji kufanya zaidi ya hapa ninapofanya. Sababu mpaka hapa ninafanya kwa ile bidii yangu, ile akili yangu, kimbizana mimi mwenyewe bila kuwa na mkono wa mtu mwingine, niko hapa. Kwa hiyo akija mtu, mimi nitamshukuru Mungu sana.
Kuna waimbaji wanaochipukia, nini wito wako kwao?
Waimbaji wanaochipukia tunatamani waongezeke wawe wengi, lakini wasisahau kusudi la wao kuimba, kwa sababu hatuimbi ili tupate fedha, hatuimbi ili tupate umaarufu. Tunaimba kujenga mwili wa Kristo, tunaimba kwa sababu ya kuhubiri Injili, na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye utumishi au anapotaka kuimba, lengo la sisi kuimba ni kuhubiri Injili na si vingine. Na huwa ninakoti maneno haya kutoka kwenye Biblia. Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo sosi sio yale mengine, sosi ni kutafuta ufalme wa Mungu, ni kujenga ufalme wa Mungu, ni kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu, alafu Mungu mwenyewe ndiye atatuzidisha sasa kwenye yale mahitaji yetu mengine.
Amina, watu wengi husema kwamba muziki wa gospel unalipa, kwa hiyo tunaingia kwenye muziki wa gospel ama kuna watu wanaingia kwenye muziki wa gospel ili wapige hela. Kila mtu anaingia kwenye kama hip hop, wewe unaingia.
Tuna wasanii na watumishi. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa aina hiyo tu unajua hapa hakuna mtumishi, ila kuna msanii kama wasanii wengine tu ambao wanaimba wafanye show alafu waingize pesa. Lakini tukija kwenye mtumishi, mtumishi yuko tayari kwenda mahali popote pale pana watu wawili, pana watu 100, pana watu 10,000, ili mradi panafikika. Kwa hiyo utumishi na usanii unaweza ukauchambua hapo kwa watu wawili. Yule ambaye atasema natamani niingie kwenye gospel nipige hela, mimi namhesabu ni msanii. Yani ni mtu fulani tu ambaye ameingia kwenye injili kwa malengo ya kujinufaisha yeye binafsi.
Sawa, lakini pia tunaona baadhi ya waimbaji Mungu ameweka gharama nyingine ndani yao, gharama ya uchungaji. Unakuta hao bwana nao wanaenda kwenye uchungaji kwa sababu ya uchungaji nao unalipwa kama vile vile tu uimbaji. Kwako Mwangila, unahisi kwamba mtu anawezekana akawa na karama moja akawa uchungaji alafu pia akawa mwimbaji, ama tunaungana kwamba kuna ambalo ameongezeka zaidi uimbaji?
Kinachokuwa kimetawala hapo, kwa sababu kuitwa kwenye uchungaji au kufanya uchungaji sio mapenzi ya mtu, sio matamanio ya mtu, ni wito. Lakini pili, hakuna watu ambao Mungu aliwaweka rasmi kwamba hawa ndio wanafaa kuwa wachungaji. Mungu anafanya na watu anavyotaka. Yaani leo anaweza akatoka jambazi tu huko, muuaji mmoja, mtu wa matukio, au kahaba mmoja huko mtaani, akaokoka, Mungu akamtumia kwa nini? Kwa nini? Kwa huduma ya uchungaji. Sasa kwa nini mwimbaji ambaye tayari yuko shambani mwa Bwana akibadilishiwa majukumu akaja kwenye uchungaji, watu wanasema kwamba ameona labda huko kuna kupiga pesa? Sasa ukija kwenye uhalisia unagundua tu ni wale watu ambao matumbo yao yanawaza chakula. Anapomuona mwimbaji anafungua au ameitwa kwenye huduma ya uchungaji, yeye anawaza tu kwamba huyu tayari amepungukiwa mahali fulani, anataka kuja kupata pesa huku. Lakini kitu ambacho tunakisema ukweli, tuko shambani mwa Bwana na Mungu anataka kujitwalia watu au kuvuna watu kwa namna yoyote ile. Hapa nilipo mimi ni mwimbaji, lakini ninahubiri. Sawa? Kupitia nyimbo ninahubiri kawaida kama wahubiri wengine. Nikiimba watu wanapona, nikiimba watu wanaokoka, nikiimba vifungo vinawaachia watu. Anachofanya mchungaji ninachofanya mimi ni kitu kimoja, lakini tunatofautiana tu kwamba mimi ninafanya kwa kuimba, lakini huyu mchungaji yeye anafanya kwa kuongea na kufundisha kwa kina. Kwa hiyo kesho mimi nikisikika kwamba ni mchungaji, ninaomba tu watu waelewe kwamba kifua kilishajaa, nahitaji kuwafunza watu zaidi kupitia nguvu ya Mungu, au nimesikia wito kutoka kwa Mungu. Lakini sio kwamba mtu anafungua kanisa kwa mapenzi yake. Kwanza kuchunga kanisa ni kazi, yaani sio kitu cha kukikimbilia hata siku moja. Uendeshe vichwa vya watu ambao wana akili tofauti tofauti na wakuelewe. Kwa hiyo mimi nasema tu, ukiona mtu anasema mimi ni mchungaji na ametoka kwenye uimbaji, ingia magotini, muombee Mungu amtumie zaidi. Yeah.
Nimekutana na zile mtu anasema kwamba mimi ni mwimbaji ambao utamsikiliza ni Mwangila peke yake ama mwimbaji fulani, mimi nafuta nyimbo za mwimbaji fulani. Unahisi kwa kauli hii kuna namna huduma ya uimbaji, kuna watu kauli kama hizo?
Yeah, mbegu yoyote ikishaingia dosari huwa haiwezi kupendwa tena, kwa sababu chungu hicho hicho hakiwezi kikapika chakula kizuri, lakini chungu hicho hicho tena kikapika chakula kichafu. Ukiona kama watu wanasema siwezi kusikiliza tena, maana yake tayari wameona kwenye chungu hicho hakupikwi chakula kizuri. Kwa hiyo na watu wanataka kula chakula kilicho bora. Kwa hiyo mwimbaji au mchungaji, kama mtu atasema mimi siwezi kumsikiliza Mwahangila tena, maana yake kuna tatizo linatakiwa kushughulikiwa kwa Mwahangila au kwa mchungaji. Yeah.
Hivi kwa upande wako Mwahangila, kama Mwahangila, unaweza ukapata idea kutoka kwa mtu ya wimbo?
Hapana, kwa sababu nakumbuka kuna kitu fulani aliwahi kuzungumza mzee Magembe, akasema dunia inatakiwa ijifunze kutoka kanisani, sio kanisa lijifunze kutoka duniani. Sasa mimi nitajifunza nini kwa mtu wa mataifa wakati mimi ni mtu wa nuru, au mtu wa giza wakati mimi ni mtu wa nuru? Mimi natakiwa niangaze huyu mtu wa giza aweze kuona njia na anifuate nilipo, kwamba huku kuna njia iliyo nzuri. Kwa hiyo siamini kwamba mtu wa gizani akamfundisha aliye nuruni, ni uongo. Ni kujitia tu moyo kwamba maji na mafuta vinaweza vikakaa pamoja. Yeah. Haviwezi. Kiuhalisia haviwezi. Lakini tuko kwenye kizazi cha watu fulani ambao wanajaribu kuitanua ile njia nyembamba ionekane kwamba ni njia pana, lakini kiukweli njia nyembamba itabaki kuwa nyembamba, kweli itabaki kuwa kweli. Na mahali pa kusema kweli tuseme kweli. Hatuwezi kujifunza kutoka kwa watu wa mataifa mambo ya kanisa. Yeah.
Sawa, mfano kama ikitokea kama Diamond ana wimbo wake ambao aidha ameuimba katika unamsifu Mungu, yaani wimbo una uzungumzia wema wa Mungu. Mwahangila, nataka uje niwekee bwana, nataka sauti yako ipite bwana kwenye huu wimbo. Tuko tayari?
Katika jina la Yesu haiwezekani. Yaani mimi ni miongoni mwa waimbaji ambao naweza nikasema mimi natamani nimhubirie yeye aje kanisani, sawa, sio yeye anivute kutoka kanisani kunipeleka nje. Na hata wao wanajua kwamba watu wa kanisa ndio tunatakiwa tujifunze kwao. Ni kibibilia kabisa. Biblia inasema msiketi mahali pa watu wenye nini? Wenye mizaha. Sasa unafikiri mizaha ni nini? Ni kuchekeshana? Hapana. Mizaha ni yale matendo ambayo kiukweli yako kinyume na matendo ya Mungu. Sasa Diamond mimi natakiwa nimshuhudie aje kwa Yesu, tuimbe huko sasa toka. Akishakuja tu huku inawezekana, ila akiwa huko hapana.
Huoni kwamba ukimfuata kule ukaweka hiyo sauti yako kidogo utakuwa umemvuta?
Natakiwa kwanza nimhubirie, sawa. Akisha okoka ndio nianze sasa kufanya process za kufanya naye kitu, lakini saa hizi yani ananifundisha nini au ninamfundisha nini? Kwa sababu itakuwa ni sijui nisemeje, lakini ukweli unabaki kwamba ukitaka Yesu anasema ukitaka kunifuata mimi sharti nini? Ujikane. Sasa mtu hajajikana anatembeaje na Yesu? Nuru na giza haviwezi kuchangamana, lazima kimoja kiondoke, kimoja kibaki. Sasa nuru huwa ina nguvu kuliko giza. Hakuna mahali giza likatokea nuru ikaondoka, ila nuru ikitokea giza huwa linaondoka. Kwa hiyo nafikiri kwanza kwa mlokole ambaye anajielewa ameokoka, anatakiwa kwanza huyu msanii ambaye yuko nje ya kanisa anatakiwa ahubiriwe, aokoke, kipawa chake kije kifanye kazi ya kumtumikia.
Na kwa wale ambao
Ni uchanga wa kiroho, uchanga wa kiroho. Lakini ukielewa mtu aliyeokoka, sisi hatutakiwi kukaa kwenye mabaraza ya hao watu. Kwa hiyo kama mtu unaweza kuelewa kwamba mimi nimeokoka, natakiwa nikifika pale niwahubirie, sio wao wanihubirie.
na mara wimbo Mwahangila, na mimi najua zinachezwa sana huko mabaa. Kwa hiyo huwa inajenga tafsiri gani kwako?
Injili inahubiriwa mahali popote.
Yaani kama mimi nikikuta wimbo wangu unasikilizwa na walevi, mimi namtukuza Mungu kwa sababu kupitia huo wimbo kuna mbegu inajengwa kwao, na chochote ambacho kinaimbwa ndani yake kina spirit. Sasa kwenye wimbo wangu mimi kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukomboa watu kutoka kwenye maovu, kutoka gizani kuwaleta nuruni. Mtu akisikiliza wimbo wa Mwahangila mara 10 ni mtenda dhambi, hawezi kubaki kuwa na dhambi, lazima atarudi tu. Mimi nimeshapokea shuhuda nyingi, mtu anambia nilikuwa nataka kujiua, nimekutana na wimbo nasema Mungu hawezi kukusahau, acha kujiua. Amerudi, amerudisha kamba nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akisikiliza wimbo wa Mwahangila kisawasawa ni lazima atoke mahali na kwenda mahali, kwa sababu kinachoimba ndani yangu ni nguvu ya Mungu. Yeah. Mungu ni Mungu mpaka sasa, nafikiri kwa mwaka huu inatimiza miaka 11 sasa. Yeah.
Nini siri ya nyimbo za Mwahangila?
Naweza nikasema sio kwamba labda kuna kitu ambacho Mwahangila anafanya cha zaidi sana, lakini ni neema ya Mungu tu ambayo inazibeba hizi nyimbo, lakini mle ndani kuna neno la Mungu ambalo Biblia inasema neno la Mungu ni uzima. Tukiimba neno, maana yake nyimbo zitaishi, kwa sababu neno ni uzima, tena sio uzima tu, uzima wa milele. Mimi niseme tu tuko wakati ambao sio mzuri sana, tuko wakati ambao ni hatari sana. Yesu anakaribia kurudi na dalili zinaonyesha. Tuhubiri injili ya kweli, tuambie watu kweli, tuwavute watu kuja kwa Yesu. Nafikiri kwa neno hili nitakuwa nimeongea kitu kikubwa kuliko nilichoongea mwanzo kwamba Yesu anarudi.
Kabla ya kuagana na wewe, umpe msikilizaji akapela ya wimbo wako angalau ule ninalindwa ama tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Mbona unanikumbusha mbali?
Huko huko.
Sawa, huu wimbo anaukumbusha mtumishi wa Mungu hapa, mtangazaji. Ni wimbo una miaka zaidi ya 15 nyuma kabisa. Nilikuwa naimba nalindwa, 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 nalindwa na nguvu za Mungu, nalindwa, nalindwa, nalindwa mimi, nalindwa, nalindwa, nalindwa na nguvu za Mungu.
Asante. Ni moja kati ya nyimbo zako ninaoupenda. Barikiwa sana.
Amina, asante sana. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Oh Mungu, Mungu ni Mungu tu.